Wanasumbuliwa kwa kweli na tembo. Ni maeneo ya wanyama hao, kwa sababu ni mali yetu, ni rasilimali za taifa, lakini kuna mimea inaharibiwa, lakini kiasi ambacho wanachopewa hao wakulima baada ya kupata athari hizo kinakuwa kidogo sana, kidogo sana. Niombe mkuu wa wilaya kupitia wakulima hawa wa kata hii ambao tuna rasilimali hao hao tembo, kile kiwango kinachostahili basi ingalau wapunguziwe hiyo kero na wapewe kiasi ambacho kwa kweli kitakuwa kinapunguza ile kero kwa yule mkulima aliye.
Sisi na TANAPA ni jirani zetu. Hakuna siku ambayo mtu wa Makokane ameua tembo. Ni walinzi wa tembo hizo, tunaharibiwa mimea, tumemaliza, tunazinyamaza tu. Miradi inashindikana hata kuchangia maendeleo, kwa kuwa ukilima tembo wapo wanachukua.
Kwa mwaka huu wa fedha, taarifa ambayo ni njema kwetu, kuna kituo kinajengwa cha kudhibiti cha kumonita wanyama cha Maore, kitasaidia sana kumaliza matatizo ya tembo. Lakini wananchi wamekuwa wakilalamikia kwamba ile fidia ama kifuta jasho na kifuta machozi ni kidogo, hakilingani na madhara ambayo yanatokea kwenye maeneo yetu. Ni sahihi kabisa, na Mama Kilango amezungumza sana hili bungeni kuhusiana na hizi fidia na vifuta machozi vidogo. Kwa hiyo serikali imesikia, na nimshukuru sana Mama Kilango, tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, amemsumbua sana waziri mwenye dhamana, mwisho wa siku ikaingia bungeni, imetungiwa sheria yake. Kwa hiyo fedha kwa mwaka wa fedha 24 25 na wale watakaolipwa kwa 23 na 24, sawa eh? Yaani ambao mazao yao yaliliwa mwaka 2023 na 24, watakapokuja kulipwa fidia haitatumika ile sheria ya mwanzo ambayo ni ndogo, watatumia sheria mpya. Serikali inaona na inaona machungu yenu na imebeba changamoto hizi, inazifanyia kazi sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.